Tumzungumzie msanii wa mwisho ambaye aliwahi kutolewa na Baba Levo, afu sijui ikawaje. Kuna dogo mmoja anaitwa Harmonize wa Mataizi.
Yes. Yeye ndo alikuwa na ile jina la Harmonize zamani yule dogo, kabla hata Harmonize hajatoka kimziki. So dogo baadaye Harmonize alivyotoka akatumia hilo jina la Harmonize, dogo akaja, "Oh brother, unajua amechukua jina langu na kila kitu." Nikamwambia mdogo wangu la yule dogo eh.
Harmonize ndo alichukua jina la huyo dogo.
Nikamwambia mdogo wangu, katika vitu ambavyo unatakiwa ufanye sasa hivi, badilisha jina.
Of course, hii ni D exclusive ya Duma TV. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction, Mr. Update wako kutokea Duma TV. Bana, leo katika pitapita zangu bwana nimekutana na D1, D Moko, mtu mbadi. Mmoja kati ya mtu ambaye aliniambia lazima nimuulize hicho kitu ni Director Kisanka ambaye yuko behind the camera. Anasema haina law, haina law. Ilikuwaje kwanza idea ya ile music?
Ya unaitwa Bile Voba, mtaalam fundi manyumba, Baba Levo, baba la baba, mheshimiwa diwani mstaafu. Tumemaliza udiwani, sasa hivi tunasubiria kiinua mgongo. Nadhani kimebakiza wiki 2 ili niwanyooshe wasanii kwa utajiri nitakaokuwa nao. So bwana ya. All in all, nimefurahi kukutana na Duma TV today. Tunapiga story, tumepiga story na watu wengi sana nyewe nilikuwa sijawaona, lakini still naona Mungu amesaidia leo tumekutana. Swali lako kuhusiana na Haina Law. Haina Law ni idea kubwa sana. Haina Law ilikuwa ni idea ambayo nilikuwa nayo kabla sijaenda gerezani mwaka jana. Lakini nilipoenda gerezani nikapata muda mzuri wa kuweza kuanza kuandika. Wakati ule nimehukumiwa mwaka mmoja, ni miezi 5. Kwa nikaanza kuandika verse. Niliandika nyimbo nyingi nyingi, lakini na yenyewe nikaanza kuandika verse ya kwanza. Baadaye sasa nilikata rufaa nikaongezewa kutoka miezi 5 mpaka mwaka. Kwa hiyo ikani stress nikashindwa kumalizia verse ya pili. Nikaja kuimalizia nilipotoka gerezani. Lakini all in all, Haina Law, ukisikia line to line ndani yake kuna message nyingi, yani kuna nyimbo karibia 20 ndani ya nyimbo moja. Umeelewa? Kwenye wimbo mmoja kuna nyimbo karibia 20 ndani yake. Kuna haki za binadamu, kuna namna ya kujitapa. Law inafanya ni wakabeko, law inafanya awahemi mabisho, law taratibu na sambaza flow na wabana kimya kimya kama brother J Mo. Law wanapopatia riziki na paziba, mindo kivuruge na wavurugia ratiba. Law anga zao nimegeuka mwiba, kwenye mageto yao wametandaza misiba.
Hivi unajua kama makubwa sana?
Yes, najua ni ngoma moja kati ya ngoma zangu ambazo zimevunja rekodi.
Unajua kabisa.
Rekodi ya mziki wangu, rekodi ya kila kitu changu ni Haina Law. Sasa hivi tumewachia Yes No inakuja kuvunja rekodi ya Haina Law.
Haina law bwana. Kuna sister yangu anaitwa Mariam, aliniambia kwanza niulize. Kuna watu wanachukulia vitu kwa udogo, lakini ukiangalia ile video ina maudhui mengi sana. Ukiachana na message ambazo zinapatikana kwenye audio kwamba haki za binadamu na nini, hata video inazungumza vitu vingi sana.
Yes.
Idea yake ilikuwaje? Ni Hanscana ndo alifanya hivyo au ulikuwa nayo before?
Ukiangalia idea ya Haina Law ni kwamba mara ya kwanza Hanscana aliniletea idea kama 3 hivi za video. Kulikuwa na nyingine ambayo nitakiwa niwe hospitali, yani kama nachana hospitali nikisema hai hai wagonjwa wanacharuka.
Hata mwenyewe ungeua sana.
Nikisema law wanatulia, au sio bwana? So niliangalia, nikaangalia na hii nyingine ambayo ilitakiwa ilikuwa na vurugu mechi kama vita, watu wanapigana, watoto na kila kitu, au sio bwana? Nikaona kwa vurugu zangu nazozitaka mimi na nimetoka gerezani, bora vita.
Bora vita.
Kwa hiyo so tukachukua ile ya vita tukaiedit kidogo. Mimi nikamwambia Hanscana nitakupa hela unayoitaka ili unifanyie video ninayotaka. So that is, tumepata kitu kizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu. Imeenda mbali sana, imefanya vitu vingi. Tulikutana na corona, sikupata show yoyote inshallah, lakini nashukuru kwa Mwenyezi Mungu nimepata nafasi, watu mashabiki zangu nao wameenjoy kwa mara ya kwanza kuona wanamshabikia mtu ambaye ngoma yake inaenda mbali. So
Mimi nataka tuzungumzie kidogo kuhusu siasa. Baba Levo na Zitto Kabwe mmekuwa ni watu ambao mnapendwa sana. Ni watu ma influencer. Mkisema jambo lenu linakuwa kwa sababu tu ile love ya watu wa Kigoma ambayo wapo na nyinyi. This time kuna mtu anataka kuja kugombea Kigoma na sio mzaliwa wa Kigoma. Sio kwanza hiyo tunaijua na tumeshaiona labda.
moja kati ya sababu zilizosababisha mimi nikatia nia ya kugombea ubunge katika jimbo la Kigoma mjini ni baada ya kuona kuna watu Zitto kwanza alionekana kama anataka ku step up, anataka kwenda So nikasema hapa Zitto akiondoka kuna watu wajinga wajinga watataka kuchukua hii gap.
Urais.
Sawa, waje watuongoze sisi. Sasa hatuwezi kuongozwa na mjinga mjinga katika mji wetu. Mimi nimetumia muda mwingi sana kutangaza mji wangu tangu nikiwa mdogo, miaka 20 na utangaza mji wangu. Zamani wasomi walikuwa wanasoma mavyuo vikuu na nini, ukimwambia unatokea Kigoma hakubali. Unaelewa vizuri, anaona kama ni aibu.
Wauza maji.
Mafunza, yani ni wauza kahawa, wauza karanga ndo watu wa Kigoma. So this time watu wa Kigoma tunajivunia na watu wengine wanajivunia. Mtu usimuona hata wewe mwenyewe unataja tu kama mimi nitoka Kigoma. Ya usimuona, yani hiyo sasa zamani hiyo passion ilikuwa ipo, ni sisi ndo tumetengeneza. Au sio bana, ili watu wajivunie kwao. Au sio bana? So haiwezekani tumetengeneza mji wetu hivyo afu aje mjinga mjinga aongoze mji wetu. Haiwezekani, ndio maana tunaweka mguu wenyewe kwamba akija mjinga mjinga tunampiga tanchi, ili hata hivyo vyama vingine viwe vitumia akili kuweka mgombea ambao wanaamini ana nguvu atatusaidia mji wetu. Vinginevyo sio tutaweka mtu yoyote anajua atapita tu, ni uchochoro.
Maraia kutoka Kigoma bwana, ambao wewe ni raia wako, wanalalamika sana bwana, Baba Levo yeye anashinda mjini tu, kazi anafanya saa ngapi?
Cha msingi na cha muhimu ni kwamba waende kwenye kata ya Mwanga Kaskazini wakaone. Usiongee, unajua huyo anayelalamika hivyo ni mtu ambaye ni wa Dar es Salaam huyo, hajifanya ametoka Kigoma. Lakini watu wa Kigoma wanajua ukienda kwenye kata ya Mwanga Kaskazini unastaajabu ya Musa.
Kabisa.
Kwa hiyo so kwa vitu ambavyo tumeshavifanya katika mji wetu, nina uwezo hata kwenda Marekani nikatulia, mji utatulia kwa sababu tumeshapiga vitu faster faster, yani za uso faster, mambo yakakaa vizuri. Kwa hiyo unaweza kufanya mambo mengine. Ndio maana tunafanya music, tunatoa mahaina loma kila kitu. Kwenye haina loma unaona kuna mabendera ya Kigoma tuna present K Town. Yes.
This time bwana, uonekani sana na rafiki yako ambaye mmeshika bana ile kindakindaki Peter Msechu, vipi ilikuwaje? Alafu nasikia tatizo kubwa ni wewe hukuhudhuria kwenye sherehe yake bwana Baba Levo,
Mimi na Peter Msechu hatujawahi kuwa marafiki kindakindaki. Huo ni uongo wako. Au sababu Peter Msechu na mimi ni maadui. Au sio bwana? Tangu mwanzo mpaka leo hatujawahi kuwa marafiki kindakindaki, na mimi nasema Peter Msechu mwaka huu nitamnyoosha.
baada ya kupokea mafao.
Yaani nachukua kinua mgongo sasa hivi, nataka nitengeneze mazingira nimtengenezee hata kesi aende jela. Yaani nataka nitengeneze mifumo nimsingizie hata ni mbakaji afungwe miaka 30.
Kwa nini sasa?
Akitoka jela tumbo litakuwa limeisha. Atakuwa yeye na Vanessa Mdee the same flat. Yes.
Bana, tumzungumzie kidogo Vanessa. Amenikumbusha issue kubwa sana ya msingi na nilisema leo nikifika, of course nikikumbuka lazima nimuulize brother yangu. Tumesikia bwana Vanessa anataka kulitaa muziki.
Sasa unajua mtu anataka kulitaya muziki, kunaweza kuwa kuna sababu nyingi sana ambazo zinamfanya labda anaacha anaendelea na mambo yake mengine. Sasa maisha ya Vanessa mimi siyajui wala sijui mfumo wake, lakini still kwa sababu bado anafanya vizuri, mimi sioni kama ni kitu kizuri kwa upande wangu. Sioni kama ni kitu kizuri, lakini kama anaona kama itamsaidia it's okay, kwa sababu mimi sio mshauri wake, lakini kama akiniuliza mimi niache nisiache, namwambia usiache, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanaopresent nchi yetu vizuri kimataifa. Yeye na Diamond Platnumz na Alikiba na nani wanafanya vizuri.
Kuna moja kati ya interview brother niliona kwamba mashabiki wetu wa Instagram wanatusumbua sana, wale followers ambao tumefanya vitu vyetu wenyewe, tumewa influence wenyewe, wakaja kwa mapenzi yao wenyewe, alafu this time wanatumind.
Yeah. Unajua mimi nimefungua Instagram account yangu kwa ajili ya watu wangu, mashabiki zangu waje waone vile vitu ambavyo mtu wao anafanya, kwa sababu hatuwezi kukutana nao kila siku. Nitangaze mashow yangu na kila kitu, lakini sasa haters wameingia humo humo, wajifanya na wenyewe ni followers. Umeona bana? Sasa kitu pekee ambacho mashabiki wangu wanatakiwa kufanya ni kupambana na hawa haters. Wakiandika vitu vya hovyo wawaponde, kwa sababu mimi nikitukanwa sana, unaposti kitu mtu anatukana tu for nothing. Unaposti kitu chako anajifanya mjuaji, mara hivi mara hivi mara hivi. Wakinikaraisha sana mimi huwa nawauza. Namuuza na nawauza popote. Naweza nikawauza kwenye duka la madawa, wakaanza kupostiwa madawa, madawa za nguvu za kiume na nini huko, watashangaa tu, mbona kama vile hatujafollow madawa nguvu za kiume.
Hapo tuko humu.
Au kwa dalali wanapostiwa manyumba, vitanda, nini nini, au kwa furniture makabati na kila kitu. Kwa sababu nikitangaza tu ni siku moja, nikitangaza leo, kesho asubuhi wateja hawa hapa.
Bana, Baba Levo this time anakuwa sana. Muziki wake kama ulivyouona, nakumbuka ulisema kupitia ukurasa wako wa Instagram kwamba hujawahi kutoa video kubwa ikaangaliwa kama video uliofanya na Baba Levo.
Yes.
Zipo mpile pap, au sio?
Yeah, yes.
Ilikuwa ngoma kubwa sana na ilipigwa mataifa tofauti tofauti.
Yeah.
Sasa mara hiyo najiuliza Baba Levo Anakuwa sana, alafu anatengeneza matabaka. Anaonekana sana WCB. Kwa Harmonize kama anamkandia fulani hivi.
Mimi sijai kumkandia Harmonize. Ushawahi kunisikia nimemkandia Harmonize?
Wanakuona tu karibu wewe na yeye.
Sasa huwezi kuzuia mimi nisiwe karibu na Diamond au nisiwe karibu na Rayvanny na sina ugomvi nao. Yaani wewe unagombana na Diamond na mimi unataka niwe na nisigombane nisiende kwa Diamond nisiende. Sasa hiyo haiwezekani. Au sababu magomvi yenu ni nyie kwa nyie. Mpasuane, mchambane, mmalizane. Sisi tunafanya kazi. Hata Diamond hawezi kunizuia eti mimi hawezi kunizuia na wala hajawahi kuniambiaga kwamba eti nisikonde unaongea na Harmonize.
Usiongee na Harmonize.
Kwa sababu ananiambia yeye ni nani? Amenisign. Niko lebo au niko nini? Alafu wewe mwingine uje unizuie nisiende kwa Diamond, na kati Diamond ni tajiri. Ana mahela, nikienda kule nisikosi dola 100 200 napata. Nakuja hapo watoto wanakula, biashara inaisha. Uzuie hela zisiingie kwa watoto wangu kwa sababu ya uhanango wako.
Hicho kitu hakiwezekani.
Haiwezekani.
Lakini wewe na Harmonize mko fresh.
Mimi sijawahi kukorofishana na Harmonize. Kwanza kwa kifupi ni kwamba mimi na Harmonize tangu ameanza magomvi yao sijawahi kukutana naye. Au sio bwana?
Na hajawahi kupigia simu hata kwenye show yake moja.
Sijawahi kumpigia na wala hajawahi kunipigia. Au sio? Labda sasa hivi, kwa sababu hata hivyo angenipigia kwenye mashow yake, nilikuwa na hit gani? Nilikuwa sina hit zozote.
Sasa hivi haina leo tunaweza tukapiga.
Niko vizuri, akipiga simu naenda kufanya kazi. Umeona labda? Yeah.
Tumzungumzie msanii wa mwisho ambaye aliwahi kutolewa na Baba Levo, afu sijui ikawaje. Kuna dogo mmoja anaitwa Harmonize wa Mataizi.
Yes. Yeye ndo alikuwa na ile jina la Harmonize zamani yule dogo, kabla hata Harmonize hajatoka kimziki. So dogo baadaye Harmonize alivyotoka akatumia hilo jina la Harmonize, dogo akaja, oh brother, unajua amechukua jina langu na kila kitu. Nikamwambia mdogo wangu badilisha la yule dogo eh.
Harmonize ndo alichukua jina la huyo dogo.
Nikamwambia mdogo wangu, katika vitu ambavyo unatakiwa ufanye sasa hivi, badilisha jina. Lakini sio kuingia vita eti kupambana na Harmonize kuhusu jina. Yaani kwa sababu yeye yuko kwenye lebo kubwa na kila kitu, tutashindwa hiyo vita. Wewe badilisha jina, tuendelee na mambo mengi. Yaani huo muda ambao tunatakiwa kupambana kutetea jina lako, tupambane kutetea ngoma zako ziende. Basi.
Huyo dogo aliisha wapi?
Dogo yupo anafanya mambo yake. Unajua kila mimi sitaki kumlazimisha mtu eti aje eti oh Baba Levo njoo au njoo kwangu Baba Levo nikusaidie na hapana. Kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana mifumo yake ya maisha na kila. Usimng'ang'anize mtu ukamfungia riziki zake. Au sio? So unawachia kila mtu anatafuta riziki. Kama amepata riziki sehemu zingine unamwacha anaenda.
Lakini uliwahi kuwasiliana naye?
Na ananitumiaga message, anatumiaga ngoma zake, ni posti na posti, kama ni mbaya si posti.
Lakini hata ngoma ya Shilole mimi nimesikia umeandika.
Yes, nimemwandikia Napindua Meza, ambao ni ngoma kali sana.
Nimesikia. Alafu alizugazuga bwana Shilole. Ujue Shilole mambo yake bwana. Mimi nilimwambia kwa hii mistari jinsi ilivyo Baba Levo kaandika. Nikamwambia wewe Baba Levo ameandika kwa sababu sisi uandishi wa Baba Levo sisi tunaujua.
Ni kweli nimeandika Napindua Meza. Ni kweli Shilole alikuwa na mtindo huo wa unafanya kazi naye alafu haoneshi appreciate, anaficha. Nikamwambia sasa hii ndio itakuwa mara ya kwanza na ya mwisho. Au sio bwana? Mara nyingi nimeandika kwenye ngoma zake ana msifa anakuja kumpa Barnaba nani ushamba ushamba wa Igunga. Maana so this time ameonesha appreciate, yule ndugu yangu na rafiki yangu, nampenda sana Shilole mimi of course. Au sio bwana? Simpendi kimapenzi lakini nampenda kwa sababu ni mwanangu. Lakini still this time ameonesha appreciate, nimefurahia na nimeshamwandikia ngoma zingine mbili ataua watu. Hao wakina nani?
Mume wake atakuua sasa Uchebe. Uchebe ana mind sana. Uko karibu sana na mke wake kuliko yeye alivyo naye.
Uchebe ni fundi garage. Mimi ni diwani. Au sio bwana? Kama atanipiga hata nizidi nguvu za kunipiga kwa sababu nimbeba mavyuma. Lakini still I'm good. I'm good na mimi na Shilole hatuwezi kutenganishwa na Uchebe kwa sababu Uchebe ametukuta.
Ewe mrudie hapo wewe ni hapo yeye.
Mimi ni diwani, yeye ni fundi garage. Ana manguvu ya kubeba vyuma. Atanipiga lakini ataenda jela.
Kama ni mbaya.
Si posti sasa nyimbo mbaya nitapostije?
Kitu cha mwisho cha kuambia mashabiki wa Baba Levo, B Levo mtaalam, lakini pia kitu cha mwisho cha kuambia raia wetu kutoka Kigoma.
Kwanza nashukuru sana kwa mapokezi ya High na Low pamoja na Yes No. Bado zipo kwenye YouTube channel yangu Baba Levo, au ukienda kwenye Instagram page yangu official Baba Levo, ukigusa link iko pale juu kwenye bio, ukigusa itakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel, utaangalia ngoma zangu zote na soon naachia ngoma nyingine tena. Sina huruma tena.
Hasa wasanii wengine wataachia nini sasa Baba Levo?
Sasa hakuna namna kwa sababu nilisema napiga bumper to bumper, bandika bandua. So naachia ngoma lingine au sio bwana? Na wakizubaa nitaachia mbili mfululizo.
Sasa hiyo YouTube yote si wachukua wewe Baba Levo.
Sasa nafanyaje? Kwa mfano wewe ndio ungekuwa mimi ndio ungeviacha kutoa. Natoa nyingine.
Tumeshaandika ziko nyingi sana ndani.
Natoa nyingine, nina nyimbo zaidi ya 100.
Ziko ndani.
Mwaka huu peke yake nimegawa nyimbo 9.
Za kutoka.
Za kuwapa watu wasanii wakubwa, chukueni mkaitoe. Wasipotoa na wanyang'anya natoa tena. Kwa sababu hata Yes No nilikuwa nimempa Stan Bakora miaka minne mitatu iliyopita nyuma.
Kweli?
Hajaitoa kaiweka ndani. Nilivyotoka gerezani namwambia vipi hajatoa, nikamnyang'anya, nimeitoa, mbona imeenda.
B Exclusive.